والذي سيميتنا والذي نطمع أن يغفر لنا ذنوبنا ويتجاوز عن خطايانا يوم الدين ويدخلنا جنات النعيم. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارض عن أصحاب نبيك أجمعين وتابعين تابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع ونفس لا تشبع ودعاء لا يسمع. اللهم أمتنا مسلما واحشرنا مسلما وألحقنا بالصالحين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها أتباع رسول الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. أما بعد، Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu apelekee rehema zake na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kupandisha daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daraja ambalo hajapewa mtu yoyote katika viumbe vyake. Pia tumuomba Mwenyezi Mungu aweze kumlipa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam thawabu ambazo hakulipwa mtu yoyote kabla yake wala mtume kutoka kwa umma wake. Allahumma amin. Inshallah, kama tulivyozungumza wakati ulioisha, tulizungumzia iddia ilmu al-ghaib, kudai kujua ilmu ya ghaib au mambo yaliyofichikana, na tuliona kwamba jibu ya yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika surati An-Naml aya ya 65, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema wa Mtume Muhammad kwamba hakuna yoyote anayejua ikiwa mbinguni au ardhini mambo ya ghaibu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unakumbuka darasa kabla hapo tulikumbushana namna ya ujinga, kwamba ujinga ni kufanya mambo bila elimu, kutofata ilmu au kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amekwambia hakuna anayejua ilmu al-ghaib, na akaja mtu akakwambia kwamba anajua ilmu al-ghaib na ukamkubali, na hapana shaka kwamba utakuwa yani ni mjinga uliopita kifani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia kwamba hakuna yoyote ikiwa mbinguni au ardhini anajua mambo ya ghaibu isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha tuliona kwamba hukmu id'a'ul ghaib, ilmu al-ghaib, ni ipi hukumu ya mtu mwenye kudai kwamba anajua mambo ya ghaibu? Tuliona kwamba man idda'a ilmu al-ghaib, atakayedai kwamba anajua elimu ya kufichikana mambo ya ghaib, bi ayi wasila min alwasail, katika njia yoyote au aina yoyote, basi ghairu man istathnahu, isipokuwa katika wale ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua katika mitume zake na malaika, akawapa akafunulia baadhi, ikiwa sio mambo ya hayo, alafu mtu akakwambia kwamba anajua mambo ya ghaibu ukamkubali, sasa inakuwa fahuwa kadhibun kafir, mongo na kafiri. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Na tuliona hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu ambaye atakayemwendea kahin na akamkubali aliyemwambia, basi amesha kufuru yale yote amesha kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kudai elimu ya ghaibu, ndugu yangu, achana nayo, au kumkubali mtu ambaye anadai kwamba anajua ilmu al-ghaibi, na penyewe usikubali, kwa sababu ukikubali utakuwa umejiingiza katika hasara ya kuingia katika ukafiri au kukufuru yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tukasema aina ya hii ilmu al-ghaibi tuna aina mbili. Namba moja iko aina ya tanjim, ya kutumia na hii nyota, wasijua wapiga feleki, watazamaji wa nyota. Tulisema ndugu yangu Muislamu, na zenyewe zijitenge mbali sana, na tunasema kwamba hao watu wa kupiga feleki au wa kutizama sijui nyota huwa na mambo yao, ukidhani fanya mambo kadhaa kadhaa itakuwa kadhaa, wakiva kadhaa kadhaa itakuwa kadhaa, zile abjad huti kalima tahfadhi hizo zote wanaziweka pamoja, madanko wanakuambia itakuwa hivi. Hayo mambo yote hayo ya tanjimi hayo ni mambo ambayo ya kudai kwamba unajua ilmu al-ghaibi. Wengine wanatazama kwenye kiganja, wengine wanatazama sijui kwenye kikombe, yani aina nyingi sana. Na muhimu ukishaijua hiyo, Muislamu jitenge mbali nayo, kwa sababu haikusaidii kitu, kwa sababu unakumbuka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alipotuambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa naye kwamba alimwambia wa'lam, jua kwamba kama watu wakijumuika wote pamoja, wa'lam anna law ijtama'u an-nas ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, jua kwamba watu wote wakijumuika pamoja ili wakunufaishe kitu ambacho ya chochote kile, basi hawatakunufaisha chochote kile isipokuwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikuandikia ni kwacho. Na akasema wa'lam, na ujue kwamba wa idha ijtama'u, wakiwa pamoja, ala yadhuruka, ili wakudhuru, la yadhuruka bishay'in, hawatakudhuru kwa chochote kile, illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, isipokuwa ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikuandikia kwamba hicho kitakusibu, basi hicho kitu kitakusibu. Lakini kama wakijumuika watu wote, viumbe vyote, kukudhuru kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajaandika kudhuru, basi hakitakudhuru. Umeona, uwe na imani thabiti kuliko hiyo. Sasa mtu wa tanjim, sijui kutizamia sijui viganja, sijui kutizamia sijui hodhi, hiyo achana nayo. Na tukaona kwamba aina ya pili alkahanatu walarrafa, alkahanatu walarrafa, alkahin au ndio huyu nani, alkahana ndio mpiga ramli, huwa alladhi yakhbiru an almughibat fi almustaqbal, kwa yule ambaye anaambia watu vitu ambavyo vimefichikana, kwa hivyo ambavyo vitatokea. Bwana, mimi nataka sijui da fulani, sijui anipende, sijui nataka fulani, sijui hivi, nataka biashara yangu sijui hivi, nataka nifanikishe vitu hivi, sijui itakuwa namna hivi. Alafu anakuja kuambia kwamba mambo ya aibu yeye anafahamu, atakwambia utakuwa na maisha mazuri, utafanya hivi, utapata hiki, utapata kile, utapata kile. Huu wote uongo. Kumbuka hadithi tumesoma ya Abdullah ibn Mas'ud kwamba anasema mwanadamu unapokuwa tumbo la mama yako, basi riziki yako imeshaandikwa. Imeshaandikwa, ni kitu ambacho kiko makdhia, kilishahukumiwa tayari. Yani ukiwa tajiri tajiri, maskini maskini, na riziki yako yote utakufa, hautakufa bila kuimaliza. So kwa hiyo uwe na nafsi iko mutmainna kwamba hakuna kitu cha mustakabali unahitajia kwa mtu isipokuwa kwenda kujiingiza motoni kwa bure. Na huyo mtu ambaye anadai kwamba anawaambia watu vya kufichikana vitu vitakavyotokea mustakbali, huyo mtu huyo ujue kwamba ni kahin, ujitenge mbali naye. Na mwingine al-arrafa. Al-arrafa au al-arraf ni mtu ambaye anakwambia mambo ambayo we haukuyaona. Atakwambia mfano kidogo, mtu fulani bana, mimi najisikia niko vibaya bana, nimeumwa, nafikiri nimepigwa uchawi. Anakwenda anakwambia mtu fulani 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 fulani, huyo ndio kakutenga, huyo ndio kakutenda huyo. Haya yote haya ni katika arraf. Sasa wewe unajitenga mbali naye.
Au pesa zangu zimepotea na kwanza chukua ufasi fulani, vitu namna hivyo. Hii vyote hivyo ni katika arraf. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, vitu hivi ni vitu ambavyo vitakuja kukusababisha unaingia motoni na unaingia hali ya kuwa huko katika kafir, hali ya ukafiri. Manake ikiwa kweli pia itakuwa ni aina ya shirki, wala hutotoka tena wapi? Motoni. Sasa ndugu yangu Muislamu, hii ni mambo ambayo ya kujitenga, kwa sababu ma hayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia hayakuwa isipokuwa ni maisha ya kupita, ni ya kimuda tu. Hata ukitaka kuwa sijui tajiri kwa mtu wa miaka mingapi, 20, 40, 100, 200, baada ya hapo unafanya nini? Unakufa. Sijui ukitaka sijui ni uwe unapata cheo, utakiendelea mwaka gani? 1, 2, 3, 10, 20, 50, 60, 100, unakufa. Yaani kama unataka utajiri miaka mingapi? Ala baadaye unakufa uko maskini. Unataka kuwa na cheo, unakufa uko mdhalili. Unataka sijui nini, na utakufa katika hali ile ambayo sasa usije ukauza nani, yani akhira yako kwa dunia, kwa kukimbilia mambo, kwa kukimbilia hao watu wakina watu wanajim na wakahin na wakaarraf, au wao wote ni watu ambao wanapaswa kujitenga mbali nao. Lakini sasa kuna kitu ambacho tukimalizia wakati uliopita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tunamshukuru. Kitu cha tatu tunataka kuzungumza ni ityanul kahin yanqasimu ila thalathati aqsam. Kumwendea mtu kahin, kama bado tumepoona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tuliona kwamba man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuliona hii hadithi sahihi, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwamba anasema atakaye muendea nani? Kahin au mpiga ramli, huo mpiga ramli wa aina yote, ilikuwa mpiga ramli, sijui mtu wa najm, sijui arraf, ukawaendea na ukakubali wanayokuambia, basi ujue umeshakufuru yale yaliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi sasa katika hukumu ya kuwaendea kahini, umeona hiyo tumeshaiona. Sasa tunaingia sasa hii hukumu ya kuendea sasa. Watu kuendea wako aina tatu. Kuendea makahini au watu wako aina tatu. Namba moja, alqismu alawwal an yati alkahina au yattasila bihi fayasaluhu ويصدقه بما يخبر من الغيب الذي لا يعلمه إلا الله، فهذا كفر بالله لأنه صدقه في دعواه علم الغيب. وقد قال صلى الله عليه وسلم من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Na aina ya kwanza ni ile kumwendea huyu kahini, kuendea watu wazungumza, kisha au kuwapigia simu, kwa sababu siku hizi hata Marekani fasi wanakupigia simu tu, ukisha ukawakubali yale wanayokuambia. Huyu mtu wa kwanza anawaendea, baada ya kuendea au anawaita, kisha akawasadiki yale wanayosema. Hii ni aina ya kwanza. Na yale wanayosadiki ni yale ambayo hayajui isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambako ni elimu ya ghaibu, hakuna anayejua. Sasa hii ni kufrun, hii aina hii ni ukafiri, yani kumwendea kahin ukamuuliza kisha akakueleza au ukamkubali, basi hapo umefanya ukafiri mkubwa. Mwanzo ikiwa umekufanya ndio ukafiri kabisa mkubwa, na wewe ukimkubali tena ndio ule ukafiri tena mkubwa. Umeona? Kwa maana hiyo kwa Kiswahili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu atakayemwendea mtu kahini na akamkubali, matokeo ya kufuru aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu yangu, hii ni aina ya kwanza, kumwendea kahini au kumwita na ukakubali yale anayokueleza, basi ufahamu kwamba hicho jambo unalifanya ni ukafiri. Ni nini? Ni ukafiri. Wala sio jizangati ni madhambi, ni madhambi lakini ni ukafiri. Umeona, huyo hukumu yake ni nini? Ni ukafiri. Na ukifa kabla hujatubia na kufa kukafiri. Namba mbili, القسم الثاني أن يأتي الكاهن أو يتصل به فيسأله من غير أن يصدقه، فهذا محرم، وعقوبة فاعله أنه لا تقبل له صلاة 40 يوما، لقوله صلى الله عليه وسلم من أتى كاهنا فسأله لم تقبل له صلاة 40 ليلة.
Aina ya pili ni anamwendea mtu, anamwendea kahini, alipomwendea kisha anamuuliza, alafu hamsadiki, ila kamwendea na hamsadiki, umeona, anajua kwamba ni batili, kisha na hamsadiki, kisha na lakini akamwendea na akamuuliza, bali ile kumwendea kwake na kumuuliza ile, hata kama hamkubali anampinga, basi ajue kwamba ameingia katika madhambi makubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayemwendea kahini, atakayekuendea huyo wapiga ramli au atumwazungumza, kisha fasaalahu, akamwambia, akamuuliza, akamuuliza ile kumuuliza bila lam tuqbal lahu salat 40 laila, sala zake za siku 40 hazipokelewi. Ni msiba mkubwa, msiba kabisa. Yani kitendo kimoja kinasababisha kwamba una siku 40 swala 200 hazipokelewi, swala 200 hazipokelewi. Maana unakuwa kuna najisi sasa. Umeona? Sasa ndugu yangu msakwa, ukienda ukamuuliza hata kama haumkubali, maana shetani anakuja kwamba sema tu muulize tu bwana, unajua kubali bwana, wewe muulize tu. Unakwenda kisha unamuuliza, anakwambia tayari. Wengine wanakwambia iko na sijui na maruhani, sijui na marauhani, sijui makina masharifu wakina nani, wanakuja wanafanya picha, wanakwambia, alafu wewe unakubali, au kama hata kubali unaanza kubali, lako unaisha tu umeporomosha ibada zako za siku 40, swala za siku 40, shekhe, swala faraid 200 zinakuwa zimepotea. Ya kwanza akimwendea akamkubali, basi swala yani yeye sasa yani ni ukafiri, na akiwa katika hiyo hali yeye ni kafiri. Umeona basi. Ya pili akamwendea alafu asimkubali, basi swala za siku 40 zimepotea, yani hazitakubaliwa. Umeona Sheikh, hii ni kitu ambacho unafanya nini Muislamu unapasha kujitenga nacho. Umeona basi. Na hii hadithi iko katika kitabu cha Muslim, na kwanza iko katika Musnad yani Ahmad. Umeona basi. Sasa hii ndio aina mbili, na aina mbili zote hizi ni mbaya kubwa kabisa. Ya tatu, alqismu thalith, ya tatu, an yatia ila alkahin, amwendee huyo kahini au mpiga ramli, au yattasila bihi, au anampigia simu, au anamtumia mjumbe, fayasaluhu, kisha anamuuliza, wayatabayana min amrihi liyakshifa halahu, ili kusudi afanye nini? Aweze kubainisha mambo yake na kuweza kufichua hali yake kwa watu, kuonyesha uongo wa huyo mtu, wa khatarihi linnasi, na hatari ya huyo mtu kwa watu, waliyudhhir annama ya'maluhu kahana, kwamba anayofanya kwa huyu bwana huyu ni mpiga ramli, hamna kitu, wa tamwiyatu wa tadlil, yani na kupoteza watu, vyote hivyo. Fala ba'si bihi liman kana min ahli alilm, fana kuwa hakuna dhambi ikiwa ni mtu mwenye elimu. Kwanza uwe mtu mwenye elimu. Unapokuwa mtu wa elimu unakwenda ili umeona watu anapoteza watu, unakwenda kuwabainishia watu, ndicho kimechokupeleka kwamba hamkubali wala haumwamini wala hauna nia kumuuliza, lakini unakwenda kufanya hivyo ili kumfedhehesha mbele ya watu. Kwa maana bwana, hii inakuwa kama vile siku moja Ibn Taymiyyah rahimahullah wachawi walikuja unaona wakadai mambo anayozungumza, akamwambia basi Ibn Taymiyyah rahimahullah akamwambia mimi niko tayari ukonge moto hapa, alafu tuingie mimi na atakayeungua laana ya Mwenyezi Mungu juu yake. Umeona bana? Na akamwambia lakini kwa sharti tuoge kwa maji ya joto, tuoge kwa maji ya joto kabla kuingia moto. Wakakimbia. Umeona hii maneno inaonekana kama mambo anayofanya ya mambo wanadanganya watu, sijui moto wachome, sijui vitu gani hivyo. Umeona? Sasa ikiwa ni hali ya hiyo ya kuweza kumfedhehesha na kuokoa watu, kuonyesha watu kama kwenda kwa batili, hiyo hali la ba'sa alayhi, hiyo hamna matatizo, ina juzu, lakini huwa na elimu na huwa imani iwe thabit. Lakini ikiwa ni ile ya kwanza ni ukafiri, umeona. Ikiwa ni ya pili napo ujue kwamba swala ya siku 40 hazikubaliwi, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, namalizia, usije ukashtuliwa na vilemba, usije ukashtuliwa na Kiarabu, usije ukashtuliwa sijui na kusema mambo sio yafahamu. Mtu ambaye atakuja, yani uweke wazi tu, wepesi wepesi kabisa, wallahi wepesi.
Anakuambia najua mambo ya ilmu al-ghaib, riziki yenye utapata, sijui watu utakaowapenda, watoto utakaowapata, sijui mali utakazozipata. Wewe unamwambia bwana, wewe uko mwongo, wewe mwongo, mpiga ramli, tena wewe ujoka unafanya ni ukafiri. Yani moja kwa moja usisite wala usiungamane na huyo mtu. Hakuna faida ndugu yangu Muislamu. Ingelikuwa kuna faida basi ungewakuta hao waganga ndio watu wa kwanza wanafaidika. Lakini waganga wangapi hao unakuta nani wamasikini, utangataka kwenda huku kwenda kule kwenda huku kwenda kule kwenda huku kwenda kule au huku na huku, wana nini? Hamna. Umeona? Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, usije ukaharibu maisha yako. Tosheka na ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokuambia kwamba yeye ndio Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Hakuna sikia kuruzuki kinyume na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na hakuna mtu atakayetoa riziki ambayo mkononi ya Mwenyezi Mungu haikuletee wewe, yani kama nani? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe alikuumba na yeye mwenyewe ndiye atakutosheleza riziki yako na mahitaji yako. Kwa kumalizia kisa kidogo, Nabii Ibrahim alayhi salam katika sura al-Baqara, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس قال من ذريتي قال لا ينال عهد الظالم. Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu anatuambia habari zake. Ibrahim Mwenyezi Mungu alimpa mitihani, kisha na mitihani akaipasi. Umeona? Mwenyezi Mungu akamwambia inni ja'iluka linnasi imama, hakika nitakufanya kuwa baba au imamu wa watu, au manake baba wa mitume. Umeona bwana, hii daraja kubwa sana. Sasa ndio Ibrahim alayhi salam kupenda kizazi chake, qala wa min dhurriyyati ya rabbi, na katika nani, katika kizazi changu. Mwenyezi Mungu akasema qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Umeona, akamwambia hapo hiyo nani, hiyo ahadi yangu mtu mdhalimu hapati, hayumo. Umeona bwana? Sasa Ibrahim akajua kwamba yani kila kitu anachokiomba lazima aombe tu watu wawe wema. Alipoomba riziki alisema nini? Qala rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala waman kafara faumatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila 'adhabin nar wa bi'sal masir. Na mtizama sasa hapo alipoomba huyo ucha Mungu, alipoomba daraja la ucha Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia, alipoomba kitu akamwambia watu waovu hawamo. Umeona bwana? Sasa alipoomba akafahamu kwamba napoomba naombea si watu tu wacha Mungu, akasema ya Rabbi, ujalie huo mji uwe mji wa neema, uwe mji wa riziki, uwaruzuku watu wa huu mji, maana yake Maka, uwaruzuku ya Rabbi wale wanaokuamini na wanaamini siku ya malipo. Mwenyezi Mungu akamwambia hata aliyekufuru nitampa ili ajifurahishe kidogo, baadaye itakuwa nini? Akija kufa tena ni wapi? Makazi yake ni wapi? Motoni. Unaona, yani wewe ukufuru usikufuru, Mungu atakupa. Kwa kumalizia, ongea mfano ambao uliokuwa wa kawaida. Ndugu yangu Muislamu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aturuzuku shahada, na tunaomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe nyoyo zetu kunako shahada, na tufishe hali ya kuwa tuko kwenye shahada, na tuvue tuko katika shahada katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sitofautishe na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa miongoni mwa wale watu waliowaambia suhqan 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 suhqan, ondokeni ondokeni, tusiwe katika wale watu ambao waliofanya uzushi baada yao. Allahumma amin. Sasa ikiwa huyu mwenye yani huyu nani akusudia Muhindu, tunamjua Muhindu anakwenda kwenye kikao chake, kibao chake cha hori shahori, nani kile kisanamu chake, mwenye kijingombe chake au kijipanya chake au kijimaana vyovyote vile vinavyokuja, au wakina Buddha au wakina nani, anakwenda kwenye statue, anaweka pale chakula, anapiga kelele, anaomba na anapewa. Sasa je, ina maana huyu mtu yuko kwenye haki? Sio riski, sio kupata kunaonyesha mtu mwenye yuko kwenye haki, hapana. Lakini elimu ndiyo inaonyesha kwenye mwenye haki. Elimu ndio inakuonyesha kwamba hili jambo ni haki au sio haki. Sio kupata na kukosa ndio kunakuwa mwenzani wa nani? Mwenzani wa haki. Hapana, ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu akwambia qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema hakuna anayejua mbinguni au ardhini mambo ya ghaibu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kaka yangu, Baba yangu, babu yangu, mama yangu, shangazi yangu, dada yangu. Mwenyezi Mungu kisha kwambia hivyo, unashaka na mambo ya Mungu? Unashaka na kauli ya Mungu? Una matatizo na kauli ya Mungu? Kuna penye uko na dukuduku. Ukiwa uko na dukuduku, hebu iangalie kwanza mbingu juu yako. Tangia miaka imekwenda, babu zako na babako hawajaumba, na baba yetu Adam kaza kaikuta hivyo hivyo, na iko hivyo hivyo, hakuna kitu hata kimoja kishabadilika. Tazama ardhi iko hapo hapo. Sasa unakuwa na shaka, Mwenyezi Mungu anakuambia hakuna majua ilmu ya ghaibu isipokuwa Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tosheka na hiyo. Ama huyu wa vilema virefu, sijui wa ubani mrefu mrefu sana, haya mambo achana nayo Sheikh, achana na watu namna hao, na jitenge mbali na hao watu wa tanjim, hao watu wa kutumia manyota, jitenge mbali na hao watu wa kuhana wanaokuambia sijui mambo yatakao kutokea, jitenge na hao watu ambao watakwambia kwamba watu wakutendea mabaya sijui na hivi na hivyo. Wewe kisha kufika libaya unasema kul la yusibana illa ma katabahu Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Bwana, hakuna atakayotusibu isipokuwa yale Mwenyezi Mungu alituandikia, yale ndio atakayotusibu. Na kwa Mwenyezi Mungu basi wategemea wale wanaomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumalizia, tazama imani ya masahaba ridwanullahi alayhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Ali Imran, alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan faqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakeel. Unaona masahaba walijua na watu wanatoka Maka huko waletea habari kwamba bwana watu wa Maka bwana wanajumuika watakunguteni sana. Kwa hiyo bwana mimi naona isipokuwa tumwe mkimbie. Wakasema dia hasbunallah, Mwenyezi Mungu anatosheleza, wa ni'mal wakil, na ndio mbora wa kutegemea. Sasa ndugu yangu Muislamu, huyu shekhe wa kuzima Kiarabu kingi, huyu wa kupandisha majini sijui maruhani mara gani masharifu, huyu sijui wa kupiga vinyanganyanga vyake sijui vitu gani, hayo wote wasikutishe. La yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna kitakacho kusibu isipokuwa Mwenyezi Mungu alichokuandikia. Tena sio hivyo tu kwamba wewe tusema tu hasbunallahu wa ni'mal wakeel, Mwenyezi Mungu anatosheleza. Insha Allah, kwa kabla sijaendelea kuanza mambo mengine, nilikuwa naomba insha Allah anaweza kuwa na swali au anaweza kuwa na nafasi ya kusahihisha au anaweza kuweza kuongezea insha Allah. Tafadhal, barakallahu fikum. Sheikh Gargari, insha Allah kwamba ufungulie kwa dakika 15 insha Allah, wafungulie insha Allah tuweze kusikia kama kuna swali la hapo insha Allah.
Naam, shukran. Tutafungua line inshallah.
Barakallahu fikum. Insha Allah kama kuna swali anaweza kuuliza, yani naweza kujibu insha Allah.
Naam Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullah. Kuna swali ambalo nimepata hapa.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Muulizaji anasema kwamba yeye hakumwendea kahini wala mganga, lakini alijiwa na mtu ambaye kwamba anayo majini.
Naam. Naam. Naam.
Majini yakamtizama akamwambia mtu huyo kwamba akamwambia kwamba yani mke wake atakuwa ni mke mzuri.
Naam.
Manake mchumba wake ambaye alikuwa anaondoa anataka kuoa tena atakuwa mke mzuri atakapooana.
Naam.
Sasa maneno kama haya, je, mtu huyu anaweza kasadikisha au vipi? Yani itakuwa na hukumu gani kwa maneno kama hayo?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma amin. Kwanza namba moja, majini yamegawanyika. Wako majini wacha Mungu na wako majini waovu. Namba moja, majini wacha Mungu huwa hawaji kuchanganyana na watu, haiwezekani. Majini ya kuja na watu ni majini ambayo yanataka yatiiwe, majini ambayo yanataka yakiamrisha, yani amri ifate. Changarigari,
Naam.
naona kwanza kwa kujibu na swali ungeweka vitu kidogo, maana pia kuna hatari huko.
Sawa.
Inshallah. Unanisikia?
Naam, nausikia.
Haya, inshallah. Yani kwanza majini yamegawanyika. Majini, pako majini ambayo ni wacha Mungu na majini ambao ni waasi na majini ambao upeo kabisa waliasi, yani kabisa, yani hao ni wale wa kutupa mipaka. Majini wacha Mungu wasikudanganye, hawajali kuchanganyana na watu. Majini wacha Mungu hawajali kuchanganyana na watu. Ingelikuwa ni hivyo basi watu wa kwanza ungelikuwa na majini wacha Mungu ungelikuwa ni masahaba ridwanullahi alayhi. Lakini hutopata sahaba kwamba alikuwa na jini, jini likaja likamwambia huyu, au jini likaja likapanda likamwambia mtume hivi. Hapana, hakuna. Kwa jini atakaye kuja katika kuchanganyana na wanadamu, ima anataka abudiwe, ima amrisha atiiwe, ima vitu vingine kinyume na kusema itaa ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa kinyume na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu jini anakuja na kuambia kwamba wanajua mambo ya siri. Katika sura cha Nabii Suleiman, kisa cha Nabii Suleiman alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu walikuwa wanajua kwamba majini anajua ilmu al-ghaib, walikuwa wanajua kama majini anajua nini? Ilmu al-ghaib. Mwenyezi Mungu akawaonyesha kifo cha Nabii Suleiman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'ani, hakuna kilichowajulisha kifo cha Nabii Suleimana isipokuwa nini? Mdudu wa ardhi. Na huo mdudu ulikuwa ni mchwa. Kula ule nani, kula ile fimbo ya Nabii Suleiman ameshakufa siku nyingi, zikala wenyewe majini wakatumika kwa nguvu, wanajua bado yuko macho, bado anawaona, bado yuko hai, wakatumika hiyo miaka hii, wakatumika huo muda mrefu. Alafu mtu akumaliza ile fimbo ambapo Mwenyezi Mungu alitaka wajue, wakamwona Nabii Suleiman anaanguka, kuja kumtizama akakuta amesha nini, nakufa siku nyingi. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema, ndio sasa ikadhihirika kwamba majini yangelikuwa inajua ilmu al-ghaib, hawangekaa kwenye nini, kwenye hiyo adhabu, adhabu muhina, wangekaa katika hiyo adhabu. Umeona bana? Lakini kwamba majini akija kwambia tu anakuwa mke mzuri, yeye amejua mke mzuri vipi? Huu utaujua atakuwa mzuri vipi? Ni wangapi wanaweza kuwa wazuri na kuonyesha vibaya? Na ni wangapi wanaweza vibaya wanaisha vizuri? Na ni wangapi wanakuwa wako vizuri wanaishia katikati? Hiyo mtu akija kwamba anadai ilmu al-ghaib aina yote ile, iwe ni jini, iwe ni mtu, iwe ni nani, usikubali siku hata moja, kwa sababu kukubali kwake na maana yake ndio yale wewe umekubali. Umeona bana? Mithali ukiona majini yamekukubali na kuambia hivyo, wewe unasema astaghfirullah wa a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi inatosha. Umeona? Sio wewe kwa kwenda, lakini kuambia a'udhu billahi rajim na wala sikubali na wala wewe sina shida kwa ya kuambiwa mambo haya. Umeona bana? Ndio inakuwa ni vizuri zaidi kubakia katika imani, kwa sababu mtu yoyote anayedai kwamba anajua ilmu al-ghaib au jini, ila ukamkubali, basi wewe ni kahin. Ya kahini ni mtu gani? Kwa kifupi ni mtu ambaye anakuja anakuambia kwamba anajua mambo ya mustakbali yaliyofichikana ya ghaibu. Na huyo arafa ni mtu gani? Ni mtu ambaye anakuja kukuambia vitu ambavyo kutokea mtu fulani kafanyia sio hivi, anakuja kuleta, huyu ni yani arafa. Wote kuwakubali ni makosa, na watanjimu tutakuwa hivi, utakuwa mambo yote usikubali, ikiwa ni jini au mwanadamu usikubali. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam Sheikh, shukran.
Barakallahu fik. Hakuna swala, ni nitumie dakika zangu zimebakia hizi 10 na ngapi kwa mada nyingine
Hamna swali kabisa. Sina swali lolote.
inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. Inshallah tunarudi tena katika mada yetu ya tauhidi mara nyingine tena. Tunaanza mlango wa sihr. Na huu mlango wa sihr naona tutazungumza kidogo kwa sababu dakika ndogo zimebakia. Tutazungumza kidogo taarifa yake, alafu baada ya hapo ndio tunaweza tutaja siku nyingine inshallah. Sasa sihr taarifuhu, sihri taarifa yake. Namba moja, wa kullu ma latafa kullama latufa ma akhadhahu wa daqqa, yani kila kitu ambacho kimelainisha, yani kinalainisha, unasikia kimeleta maneno alafu kinafanya moyo unataharaka kutoka nafasi yake, kutoka kukubali kurudi hivi, kinaitwa ni sihr, kinaitwa nini? Ni uchawi. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia, anasema wa inna min albayani la sihr, katika bayan au ilmu ya bayan au kuweka wazi la sihr, mtu anapojua kuzungumza maneno mazuri la sihr. Sihr maana yake nini? Sihr maana yake yanaweza kutaharakisha nyoyo za watu, zilikuwa zinakubali hivi, zinakubali hivi, zinakubali hivi, yani kama vile kuwa ni sihr, yani watu wanakukubali. Sasa tunakuja katika sihr nyingine sasa katika shar'a ni nini? Katika shar'a tunasema kwamba azaim wa aqd yanfuthu fiha, yani ni aina ya kama vile kwa wanafanya kupiga mafundo na kupuliza au yanfufiha. Hii ya kwanza hii kwa Kiingereza wanasema sijui nani, Kiingereza wanasema chanting. Umeona? Haya mambo yote ni ya nini? Ni sihir. Na wanasema amalu tuqarribu fihi au amalu tuqarrabu fihi ila shayatin au ila shaytan, ni kitendo ambacho kinakufanya unakurubia kunako nini? Kunako mashaitani au shaytani. Yani vitendo, yani mashaitani huwa yanakufanyia mambo fulani na wewe unafanya mambo fulani. Sasa haya matendo kusudi mambo yako yanapasi wewe uwe ni mtu fulani, unafanya vitu fulani mbele ya watu, onekana muujiza sijui fulani, waambie watu wengine. Kuna wengine wanaita ni wanaita nini mawali, unakuta sema mawali wanafanya ni uchawi. Umeona? Sasa hii vitendo vya hivi inakuwa wanatumikisha mashaitani au vitendo vyote kusema kujikurubisha kwa mashaitani, hii yote wanaita nini? Shaitani bimaunati minhu, kwani kwa kutaka msaada kunako nini hayo mashaitani. Yaani mtu anafanya vitendo majini kuaridhisha au mashaitani kuaridhisha au mizimu. Hata pale zamani nyumbani Burundi au Tanzania, ulikuwa unasikia kwa Burundi kuna kaambia kiranga kirungeru, wanampigia kiranga watu wenye kwa moto wanamchinja kiranga, sijui wanakwenda kutambikia pale mbele anania ua. Yote ilikuwa vipi? Yote haya ni mashaitani, sio kusema kwamba ni nini mtu anafikia kiranga yake na nini, yote ni mashaitani. Sasa ikiwa ni vitendo vyovyote vile ambavyo mtu anataka msaada alafu anajikurubisha kwa kitu fulani hichi ili kiweze kufanya hicho kitu, basi hicho inakuwa nini? Ni sihr. Yeah. Au al-akhdhatu ila al-akhdhatu allati ta'khudhu al-ayna, au ni aina fulani inachukua nani au inajalia macho, yanajalia macho, anafanya nini? Hatta batna anna al-um kama yura, yani mambo anayaona sivyo alivyo, lakini namchukua anaona kwamba yako hivi, na hali ya kuwa asili yake hayo mambo hayako hivyo. Umeona? Inakuwa kama vile anaona asili yake sio hayo mambo. Sasa maana yake hapa anakuwa hapo kiini macho hii. Pako nini? Kiini macho. Hapo pako kitu kwa tuna magic, sijui magicien, sijui nani mazingaombwe. Hii vyote vinaingia katika nini? Katika uchawi. Umeona? Sijui mwanga, sijui nini. Vyote hivi ni katika nini? Katika uchawi. Sasa ikishaingia katika uchawi, sasa ni namna gani naweza kutofautisha nani tanjim na kahana na arraf na uchawi? Okay. Tanjim ni watu ambao wanatumikisha nani? Nyota. Kisha wanaweza kuambia mambo yatakayotokea, sijui mambo yako hivi, sijui itakuwa hivi, nyota yako ni kadhaa, utakuwa hivi, ukioa mtu fulani wa nyota fulani itatokea hivi, ukiwa siku ya nyota fulani itatokea hivi. Hii ndio tanjim. Sasa kahini naye ni mtu gani? Kahini tumezungumza ni mtu ambaye yeye atakwambia mambo yaliyofichikana ya ghaibu yatakayo kutokea wewe. Sijui mambo yako yatakuwa mazuri, sijui uwe tajiri, sijui kufanya hivi, sijui utaona hivi. Huyu ni kahini. Sasa arraf ni yule ambaye anakuja kukuambia mambo yalifichikana yametokea, mtu yuko kutenda vitu fulani, sijui kufanya vitu fulani, hiyo Sasa inawezekana mtu akawa yote, naam, inawezekana mtu akawa yuko ni yuko najim, na inawezekana mtu tena akawa ni kahin, na inawezekana mtu akawa yuko nani, akawa arraf, inawezekana. Sasa hii ina tofauti na mtu wa sihir. Ni mtu gani? Mtu wa sihir ni mtu anakufanyia vitu fulani vinatokea, umeona bana, vinatokea. Sasa hivyo vitu fulani anatumikisha power fulani au nguvu fulani, hivyo vitu fulani hivyo anatumikia nini? Anatumikisha nini? Ni mashaitani. Kuna wengine wanakuambia watumikisha mashaitani, wanatumikisha mitishamba, lakini midhali, umeona, ikiwa ni mitishamba alafu midhali inakuja kwamba mtu anadai kwamba kuna mambo anayoyaweza ya kudra ambayo yanafanyika kwamba yanabadilisha, inakuja inaingia katika nini? Katika alafu ikiwa ni dawa, mfano mitishamba ya dawa, hakuna mashaitani, hiyo haijawa ni nini? Haijawa ni uchawi. Ila uchawi unakuja ikiwa hii mitishamba unaitumia kwa vitu fulani vya kudai vya kudai wadhifa fulani, unajua vitu fulani, unaweza kufanya kitu fulani. Hii na yenyewe inakuja nini? Ni uchawi katika kudanganya nini? Katika kudanganya watu. Sasa huyu uchawi namba moja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ijtanibu sab'a almubiqat, qalu wama hunna ya Rasulullah, wakasema ni Yesu. Mtume Muhammad alisema mjitenge katika mambo ambayo yanahilikisha. Hayo mambo yanafanya nini? Hayo mambo saba ya kuhilikisha. Wakasema ya Rasulullah, ni yapi hayo mambo? Kisha akasema qala al-ishraku billah. Ilikuwa hadithi ndefu, al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na nini? Na sihri, na uchawi. Maana uchawi ni katika mambo yanayohilikisha, na kweli kabisa anafanya nini? Uchawi unahilikisha. Uchawi, mwanamke anakwenda kuomba dawa ya mapenzi, anampa dawa ya kumuua mume wake. Sijui mwanamume anakwenda dawa, sijui kuna nia ya kumuuguza mke wake, anampa kufanya mwana kichana. Sijui huyu anakwenda kumzuru nani mjomba wake, sijui mashamba vitu gani, anatokea mambo kadha. Yaani ni mambo ya uchawi ni katika mambo ya kuhilikisha kabisa. Sasa Muislamu, uchawi mambo namna kwanza, jitenge mbali na uchawi. Namba moja, ujue kwamba uchawi hautatumika isipokuwa kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, Mwenyezi Mungu anaweza kuruhusu uchawi ukatumika kumdhuru mtu? Naam, Mwenyezi Mungu anaruhusu, na huo ndio penye pako mtihani. Hapo ndio penye pako nini? Pako mtihani kwa yule mwenye kufanya nini? Mtihani kwa yule mwenye kufanya ule uchawi, na mtihani kwa yule mwenye kuuendea, na mtihani kwa yule mwenye kupigiwa uchawi. Mtihani wa kwanza wa ule mwenye kupiga uchawi, kwa sababu yeye ameingia katika ushirikina, ni mshirikina, ni motoni. Na mtihani wa huyu mwingine mwenye kumwendea mchawi ni kwamba na yeye kamwendea mchawi, ambaye huyo mchawi utamkuta ni kahi, utamkuta ni nini, vyote ameingia katika hali na ukafiri, na tena yeye mwenyewe ni mshirikina. Unaona bana, mtu mwenye kufanya mambo ya uchawi ni ushirikina. Ndio pako alaka ya ushirikina, ya shirki, kati ya shirki na kati ya uchawi na kati ya nini ya ukuhani na kati ya nini ya huyu nini upiga nyota, upiga feleki, utakuta shirki mwemo. Kwa sababu gani mwemo? Kwa sababu shirki nini? Shirki tunakusudia tena kidogo tuelewane. Shirki ni pale ambapo umechukua maarifa fulani ambayo ni ya Mwenyezi Mungu ukampa mtu fulani, hapo umemshirikisha kunako maarifa huyu mtu, ukamshirikisha nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya kudhuru, kwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kudhuru, basi wewe ukamshika moyo huyu anaweza kudhuru. Ya kunufaisha, kwamba huyu mtu anaweza kunufaisha. Umeona bana? Na mwenye kunufaisha ni nani? Allah Subhanahu wa ad-dar, an-nafi'u ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiona kama kuna mwingine yuko dhar, hapo umemshirikisha katika hii nafasi, umemshirikisha na mtu mwingine. Ikiwa an-nafi katika manufaa, basi umemfanya mtu mwingine na yeye afanye nini? Umemshirikisha Mwenyezi Mungu kwamba huyu katika manufaa kuna huyu ana manufaa. Sasa unaweza kusema sasa ndio wote Mwenyezi Mungu aweka. Na Mwenyezi Mungu aliumba. Kuna vitu alivyoumba Mwenyezi Mungu anavipenda na anaviridhia. Anavipenda na anaviridhia. Na kuna vingine Mwenyezi Mungu aliviumba havipendi ila anaviridhia. Na kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu aliviumba havipendi na wala haviridhii, na vyote alivyoruhusu viwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtihani, ikhtibar, kwa sababu ya ibtila wal ikhtibar, kwa sababu ya mtihani hapa duniani. Namba moja, yale yote Mwenyezi Mungu kaumba na akaamrisha, umeona bana, anakaamrisha Yale Mwenyezi Mungu, hakuna amri ya Mwenyezi Mungu haiji isipokuwa kwa yale anayoyapenda. Yale yote mambo ya ibada Mwenyezi Mungu kaamrisha, hayawi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu anaamrisha yale anayoyapenda. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, hakika Mwenyezi Mungu yeye haamrishi mambo mabaya machafu, hapana. Yeye mambo mazuri Mwenyezi Mungu anayaamrisha, yani kila amri ya Mwenyezi Mungu anayofanya ametuamrisha basi ni manufaa ambayo hivi au basi ni mambo mazuri. Namba mbili, inaweza kutokana yani ibtila, magonjwa. Mwenyezi Mungu kayaumba, hapendi mja wake apate nani hali ngumu ngumu, lakini anaridhia kwa sababu mja akisubiri anapata thawabu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ajaba li amri almu'min inna amrahu kulluhu lahu khair. Yani maajabu mambo ya Muislamu bwana, mambo ya Muislamu ni maajabu sana. Hali yote kwake ni khairi, hali yote kwake nini? Kwake ni khairi. In asabatuhu sarra shakara fakana khairan la. Inapofikia mambo mazuri basi anamshukuru Mwenyezi Mungu, anamhimidi Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni mali kwa kutoa zaka, anaunga undugu. Ikiwa anajitahidi kusaidia na neema yatima, anaweza kuna nini, mume na mke wanataka kutofautiana au kupeana talaka, anaunganisha kwa kutumia pesa yake, kutumia neema Mwenyezi Mungu amempa. Hii ndio ambapo hakuna hali nzuri, anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakana khairan la, inakuwa ni khairi kwa. Wa in asabatu dharra sabara fakana khairan la. Na inapofikia mambo ya madhara ya kuudhwa, ya kuudhi haya, yanapofikia ya maudhi, basi anakuwa na subira, inakuwa ni khairi kwake. Umeona bana? Sasa Mwenyezi Mungu kuna maradhi, sijui kuna kukatika mguu, sijui kuna kufanya accident, sijui kuna kuwa kipofu, sijui kuna nini, vyote mtu anaviona kwamba Mwenyezi Mungu kaviruhusu, lakini havipendelei kwa mja wake, ila anaviridhia. Kwa sababu gani? Kwa sababu pamo ibada ndani yake, na mja wake huwa ananufaika anaposubiri, basi Mwenyezi Mungu hupata nini? Hupata thawabu. Ama mambo ya tatu, haya ndio mambo machafu. Mwenyezi Mungu hakuna kuiba, sijui kuna kuua, kuna uzinifu, kuna uzinzi, kuna ukahaba, sijui kuna uliwati, sijui kuna nini. Haya yote Mwenyezi Mungu kayaruhusu, yapo, lakini anayachukia na hayaridhii na wala hayapendi. Unaona? Yote mambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mfano inakuja haya, unasema watu sasa ameumba vipi? Amewaumba bi ikhtibar. Kwa ndugu yangu Muislamu, ukiona biashara imekwenda mbele, sio mkimbilie sijui mkuhani, sio mkimbilie sijui nani, alafu na ukatafuta mambo tena uchawi kusudi tena biashara yako iende. Hapana. Bwana, mimi shamba langu wallahi mimi nalima sawa hayaji. Kisha unaenda kwa mchawi huko, mchawi anakufanyia nani ukuhani, anakisha fanya kuhani na kupiga anakupa uchawi yake, kisha anakuambia nenda kazike pale, ardhi itamea. Umeona bana? Haya ni mambo ambayo ulikuwa unapaswa kufanya nini? Kujitenga, hayatatumika isipokuwa kwa amri ya nani? Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ingine aya ya kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba uchawi hautumiki isipokuwa ni kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, ndugu yangu Muislamu. Na ndio maana Muislamu unaposikia hivi, yani roho yako inakuwa inatulia, inapata nguvu zisizokuwa za kawaida. Sisi babake na mchawi, mjomba wake, babu yake hawakutishi. Sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura al-Baqara, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakayn bibabila Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Unaona Sheikh? Yaani Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wakati wa enzi Sulaimana au Mayahudi au baada yao wanadai kwamba wanasema kwamba eti Sulaimana temple au mambo ya magician, wanasema kama ni Mtume Sulaimana alayhi salam. Hapo wana uzushi mkubwa. Mwenyezi Mungu anawajibu wattaba'u, hawakufuata Sulaimana, hapana, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Kuna mashayatani walikuwa katika ufalme wa Suleiman, hao ndio wenye walifuata. Kwa sababu gani? Wao mashaitani ndio walikufuru, lakini Suleimana hakukufuru. Kwa sababu gani mashaitani kufuru? Yalikuwa kuwafundisha watu nini? Uchawi. Wanafundisha nini? Uchawi. Na hayo sasa wanakwambia sio hata yale yaliyoteremshwa kwa malaika wawili, malaika wawili wa Haruta wa Maruta, Wama yuallimani, Mwenyezi Mungu aliwatuma. Walipokuja kwa ardhi hii walikuja ilikuwa ni fitna kwa wale wana wa Israeli walikuwa wako Iraki. Na ndio maana ufahamu kwa Mwenyezi Mungu Bibabil alitoka Babil, ambapo Babylon ndio wapi ilikuwa ni Iraki hapo. Umeona bana, ndio palitoka uchawi mkubwa. Na ndio maana Wayahudi mpaka kitabu walibadilisha na nani na Taurati. Usijui kitabu wanakita sijui nani kitabu kao kadogo hapa kiliandikwa na makuhani hao au wakuhani wachawi hao walikuwa wako Babylon, utoa waliutoa huko. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, sio Mtume Sulaiman alayhi salam. Na kuna kuta kuna waganga wengine wanadai kuwa ni mashehe, wanafanya mambo ya kuondoa, wanakuambia bwana Mtume Suleiman alikuwa akifanya hivi, majini anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi, anatoa majini, na wewe fanya hivi itakuwa hivi, wakuwa matalasi kitu gani? Haya yote uzushi mkubwa, kwa sababu Mtume Suleiman alayhi salam majini hayakuwa chini ya amri yake, sio kwa pete wala kwa nani, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipomuomba ya Rabbi nipe ufalme ambao hata upata mtu wa baada yangu, ndio Mwenyezi Mungu akampa nini? Upepo unakwenda kwa amri yake, majini yanatumika kwa amri yake, mashayatani yote haya kayaweka pale, ambayo kinafika kataa ya Suleiman anapata adhabu kali. Sio maana alikuwa na pete, sijui ana talati, sijui na hirizi, hapana, hayo mambo yote haya. Sasa hayo yote yametoka kwa nani? Kwa yale mashaitani yalikuwa yanafundisha nini? Uchawi. Umeona? Lakini hapa mimi lengo langu ni kubwa hivi. Hapa hawamdhuru mtu yeyote. Hawamdhuru mtu nani? Mtu yeyote illa biidhnillah, isipokuwa jini kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mchawi kama hajaidhiniwa na Mwenyezi Mungu basi hakudhuru. Hakudhuru ndugu yangu Muislamu. Ndio sema wasiwasi huyo. Mchawi asikutishe. Umeona bana? Kama Mwenyezi Mungu hajaandika hakudhuru, basi na kama kikudhuru Mwenyezi Mungu amekuandikia. Na kama amekuandikia wewe katika ridhaa ya Mwenyezi Mungu wewe unaridhia, lakini kama ruqya kusoma Qur'ani inatoa. Umeona bana? Na wengine wanakuambia ni ruqya, mtu tunafanya ruqya, ukishasikia ruqya inakuja na lugha nyingine za kimaajabu maajabu, shamharushi baraharushi karaharushi karaharushi, sijui kalete sijui mtu fulani, sijui majani fulani, sijui renga renga bangi, sijui renga renga nini, sijui renga renga ruka, sijui majani huku, sijui majani katikati ya bahari. Haya yote unajua sasa bwana, hii sio Qur'ani, hii sio ruqya, huu ni uchawi. Umeshasikia Sheikh? Sasa wewe ukishasikia mambo namna hayo, wewe unafanya ruqya. Ikiwa ruqya itakubali, wewe kubali kukutana na Mwenyezi Mungu ukali hivi hivyo. Umeona bana? Utakuwa uko katika nini, hali ya kuwa salim. Na ukiwa uko na imani thabiti ukafanya ruqya, yani hata ukisoma sura al-Fatiha inatosheleza. Ndugu yangu Muislamu. Sasa ukishajua kama uchawi hautumiki isipokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa mchawi ana kitu gani cha kukutisha mpaka uanze kunani kubabaika? Mchawi ana kitu gani ambacho kitakufanya wewe ufate mpaka unasahau Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho tutasimama mimi na wewe tunaulizwa hapo siku ya Kiyama, huyu mchawi ana kitu gani? Huyu mchawi ana kitu gani cha kukufanya wewe kuliko kuingia peponi? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mnaingia peponi illa man aba, isipokuwa aliyekataa. Waqila man aba ya Rasulullah, nani atakayekataa? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ndugu yangu Muislamu, wewe umesema shahada la ilaha illa Muhammad rasulullah, mtu wa peponi ndugu yangu, isipokuwa ukijitoa tu wemo. Mtume anasema kwamba nyote Waislamu mtaingia peponi nyote isipokuwa atakayekataa. Akamuuliza masahaba, ya Rasulullah, nani atakayekataa? Akasema atakayenitii mimi basi huyo ataingia wapi? Ataingia peponi. Ama atakaye ni asi, basi mwenyewe amekataa. Sasa ndio Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad anakuambia ijtanibu sab'a min al-mubiqat, sab'a al-mubiqat, jitenga na mambo saba ya kuhilikisha. Anakuambia sasa wewe ndio juu yako kumtii kuendelea peponi au utoke peponi ukamfuate huyu nani, kama ni kiranga na nani, watu hao wenye wanafuatana na masheikh, watu wanafanya shughuli za namna hii. Kwa maana nakwambia wewe usifanye, mtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu anambia na Qur'ani kwamba wama hum bidarrina min ahadin illa biidhnillah. Si huyo mchawi, sahir, kahin, arraf, tanjim, wote hao hawamdhuru mtu yoyote isipokuwa ni amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unabidi upendezeshe nafsi yako. Namba moja, ipendezeshe nafsi yako na qanaa. Qanaa maana yake umekinaika. Mwenyezi Mungu anakuambia kwanza, la ya'lamu al-ghaiba La qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anajua mambo ya nini ya ghaib. Hii ni aya kwanza, ndugu yangu Muislamu, nataka kwanza uishike, usiiache kabisa, iweke. Kama hujui Kiarabu Kiswahili, sema hakuna anayejua ndani ya mbinguni au ardhini mambo ya ghaibu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Na ukinahishe wewe mwenyewe nafsi yako kwamba hakuna anayejua mambo ya ghaibu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sahir, mchawi, na wote. Mbili, aya nyingine, qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, hakuna litakalo tupata isipokuwa lile Mwenyezi Mungu alituandikia. Aya pili, Muislamu, kwamba hakuna litakalo kusibu isipokuwa lile Mwenyezi Mungu alikuandikia litakusibu. Hii aya pili. Ya tatu, kuna uchawi, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawatamdhuru mtu yoyote hao wachawi nao uchawi wao hawatamdhuru mtu yoyote illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukichukua hizi aya tatu, ndugu yangu Muislamu, umesalimika, umebakia kwenye tauhid. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Inshallah tutakapo swali naweza kujibu, tafadhali. Inshallah, barakallahu fikum.